SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
Ambao tunaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi wapitie changamoto ambazo mimi nimepitia, na pia vile vile kuwaelimisha vijana wa kileo ambao wanachipukia wasiweze kupata maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi, kwa sababu takwimu ya nchi yetu inaonyesha kwamba vijana ndo tuko kwenye kasi ya kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi kila siku. Tunaelewana jamani? Kwa hivyo nachopenda kuwaelimisha ama kuwaambia wadogo zangu, nyinyi sasa hivi bado mna umri mdogo. Sasa hivi kitu cha msingi mnachotakiwa kukifanya ni elimu. Sijui tunaelewana? Masuala ya zinaa, masuala ya mapenzi utafanya, umri utakuja, utakuwa utafanya chochote unachojisikia kufanya. Lakini kwa nyinyi sasa hivi mnatakiwa msome. Someni sana, fatizeni wazazi wenu, walezi wenu, walimu wenu wanachowaambia. Tunaelewana? Mapenzi yapo na kila siku yanakuja, kila unapoamka, unapoenda, mapenzi yapo. Tunaelewana? Kwa hiyo mnachotakiwa nyinyi sasa hivi, someni kwa bidii. Natumaini kila mmoja wenu hapa anatamani siku moja aje kuwa waziri, maybe pilot, ama daktari, engineer na vitu kama hivyo, si ndio? Kuna mtu hapa ambaye anataka aishie tu ovyo ovyo, aishie tu bila kuwa mtu fulani? Natumai hapa kila mmoja wenu anatamani aje kuwa mtu fulani. Tunaelewana? Lakini swali, utakuwa huyo mtu fulani endapo afya yako iko nini, afya yako iko mgogoro? Tunaelewana? Nasema hivyo kwa sababu kipindi nipo kwenye age yenu ambapo nilishajitambua kwamba ninaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, kiukweli hata darasani nilikuwa nimeshuka sana kielimu, na nilikuwa mawazo yangu nilisema kwamba mimi ndo mwisho wa maisha yangu. Kwa hiyo nikaona kwamba nitakufa leo kesho. Tunaelewana? Sijui unaona, lakini kama ningekuwa mzima, nimezaliwa mzima, sina maambukizi, sidhani kama ningekuwa na mawazo yale kwamba ningejikatia tamaa na nini. Tunaelewana? Lakini kikubwa nilijipa moyo, nikasema kumbe mimi naweza, kumbe mimi nitakuwa mtu fulani kama mtu fulani. Lakini yote kwa yote ni kwa sababu gani? Nilimtanguliza Mungu. Nilimwambia Mungu, sawa, nimezaliwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini Mungu wewe ndio ulioruhusu hii hali. Mimi sikumwambia Mungu naomba niletee virusi vya ukimwi. Kuna yeyote hapa anayependa kuwa na maambukizi? Hakuna. Lakini kila kitu duniani kinatokea kwa sababu. Leo nisingekuwa nina maambukizi ya virusi vya ukimwi, sidhani kama kungekuwa na Doreen Odemba, sidhani kama kungekuwa na mtu wa kuelimisha kuhusiana na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Lakini Mungu ameruhusu hii hali kusudi niokoe vijana, si ndio? Kusudi niokoe taifa langu, kusudi niokoe jamii yangu. Tunaelewana? Tunaelewana jamani, wadogo zangu? Kwa hiyo ninawasihi sana sasa hivi, achaneni na masuala ya mapenzi. Mimi najua hapa kuna vitu mnavipitia, kwa sababu hata na mwenyewe nimetoka huko huko. Tunaelewana jamani? Achaneni na masuala ya mapenzi, mahusiano, ma boyfriends, ma girlfriends na nini. Hivyo vitu vipo huko mbele, mtavikuta vitu vingi sana. Tunaelewana? Lakini pia kama alipotoka kusema kaka Romi, mnatakiwa mchague marafiki sahihi. Tunaelewana? Kuna marafiki ambao wanapotosha. Sijui tunaelewana? Kuna marafiki yani yeye muda wote mtaongea, hivi leo twende wapi? Leo twende, tutoke twende beach gani? Leo tukatembee wapi? Tunaelewana? Chagueni marafiki sahihi. Rafiki ambaye atakupeleka kwenye hatua yako. Tunaelewana? Rafiki ambaye atakufanya siku moja uje kuwa mtu fulani. Rafiki ambaye ukikaa atakwambia njoo tu discuss mathematics, njoo tu discuss chemistry, njoo tu discuss biology. Sijui tunaelewana? Tunaelewana jamani? Lakini usiwe na rafiki ambaye oh hivi mimi nina boyfriend anaitwa John. Wewe unakaje una boyfriend? No, huyo sio rafiki. Trust me my dears, nawaambia rafiki ambaye anakwambia uwe na boyfriend. Mimi nina boyfriend wangu anaitwa John. Kila siku weekend ananitoa. Wewe unakaje kaje una boyfriend? Huyo sio rafiki. Tunaelewana? Rafiki anayekushauri ufanye mapenzi sio rafiki. Tunaelewana jamani? Rafiki sahihi, rafiki mzuri ni yule anayekushauri, rafiki yangu, wiki ijayo tuna test. Hebu tukae chini tu discuss 1 2 3 kusudi wiki ijayo mtihani utakapotoka tufanye vizuri tusifeli. Tunaelewana? Tunaelewana jamani? I hope kuanzia sasa hivi kama unaona una rafiki mbaya, it's better Poteza rafiki, yani ni bora upoteze marafiki hata 100, uwe wewe kama wewe, lakini sio kuwa na marafiki ambao watakupeleka sehemu ambayo sio sahihi. Tunaelewana? Kwa sababu ukiwa na rafiki ambaye sio sahihi, atakufanya wewe uende ukafanye zinaa, si ndio? Ukapata zinaa, ukapata HIV. What next? Nini kinafuata ukipata maambukizi? Kujikatia tamaa, kulalamika, hata na pia kujiua. Hii tunaelewana? Tunaelewana jamani? Kwa hiyo mnaniahidi kwamba leo, kuanzia leo utakuwa na marafiki ambao ni sahihi, si ndio? Na hata kama una rafiki mbaya, mweleweshe, akikataa just move on. Tunaelewana? Usilazimishe kuwa na rafiki ambaye unamrekebisha lakini harekebishiki. Tunaelewana? Kuwa na rafiki ambaye atakupeleka sehemu sahihi. Tunaelewana jamani? Kitu kingine, tuwe watu wa kumcha Mungu. Sijui tunaelewana? Tupende kusali. Wengi wetu hapa hatupendeki kwenda kanisani wala misikitini. Uongo kweli? Jumapili mtu imefika kanisani, yaani ndo kwanza kalala. Wengine Ijumaa msikitini hata akumbuki. Wengi wetu wengine hata tukiamka ile asubuhi tunashindwa kumwambia Mungu asante, umenilinda, nimelala salama, nimeamka salama. Kuna wengine ambao wako hospitalini wanapumulia gesi, lakini mimi nimeamka salama. Wengi wetu tunafanya hivyo vitu hapa? No, ni wachache. Ila wengi wetu tunaamka, ukimaliza umevaa uniform, umeondoka. Hatumshukuru Mungu, Mungu kakuamsha salama. Tunaelewana? Mchana umeenda darasani, umeenda shule wapi, Mungu kakulinda. Hata ukirudi nyumbani umwambie Mungu nakushukuru, umenilinda salama, nimerudi nyumbani niko salama, umeniepusha na ajali, kwa sababu wengine wamepata ajali lakini mimi nimerudi salama. Lakini wengi wetu hapa hatufanyi hivyo vitu. Uongo kweli? Tunaenda shule, tunarudi, tunakula, tunafanya nini? Basi